Sasa Eliza, nisikilize vizuri na kwa makini. Hizi habari ninazokupa sina uhakika nazo sana, ila ndo habari zilizopo. Huyo binti aliyepigwa risasi, inasemekana alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mume wake Jamila. Nadhani unamfahamu Jamila aliyeendesha kikao cha jana, ambaye pia mpo majirani na ameshazoeana vizuri tu na mama yako. Kwa hiyo hizo ndo habari zilizopo na hakuna mtu mwenye uhakika zaidi. Kwa hiyo naomba usimwambie mtu yoyote kama nilivyokuambia hapo awali. Hizo tu ndo habari zinazoendelea hapa mtaani, ila uthibitisho ya kwamba kweli walikuwa na uhusiano wa kimapenzi hatujui, na uthibitisho wa kwamba ni labda ni Jamila ndo aliyemuua yule dada, kwa sababu anatembea na mume wake hatuna. Kwa hiyo uchunguzi inabidi ufanyike ndio tuweze kujua. Usije tu ukasambaza ukanitaja shoga yangu. Da, kusema kweli hizi habari zinatatanisha sana. Hakuna mtu mwenye uhakika, hakuna anayejua zaidi. Unajua nini? Zingekuwepo hizi mambo za teknolojia ambazo nataka niweke, tungeweza kujua nani ambaye alihusika na hilo tukio, kwa sababu unajua kamera zinamulika kila sehemu, ni muda gani mtu alipita sehemu fulani akafanya tukio gani. Yaani laiti mngekuwa mnajua hii idea mapema, mngeiweka katika mtaa wenu, angepatikana tu huyo mtu aliyemuua. Lakini kuanzia sasa hivi tunaenda kukomesha uhalifu katika mtaa wetu. Kila kitu kitaenda kuwa sawa. Tutawajua wote ambao wanananilia walikuwa wanafanya matukio, tutawakamata tu, hata wajifiche vipi, watapatikana tu. Ndio hivyo shoga yangu, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Ila tuhakikishe tu kwamba hizi kamera ambazo tutaweka zitatusaidia kweli katika kusaidia usalama wa hapa mtaani kwetu. Alafu unajua mama yangu pia ni rafiki yake na Jamila eh. Kwa hiyo sasa hivi namuona mama kama anajitenga tenga fulani hivi na Jamila, ule ushoga wao kama wa zamani haupo. Ila simuelewi, yani simuelewi elewi mama. Kutakuwa kuna vitu anajua zaidi, ila hawezi kuniambia kwa sababu yani kaniambia nisiwe namwambia mtu yoyote vitu. Anajua mimi waga naropoka ropoka, ndio maana hataki kuniambia. Ila mi najua kuna kitu zaidi, tutajua tu huko mbeleni. Acha nipambane niweze kuinstall hizi vitu kwa wakati ili tuweze kuanza kuweka yani security iwe ya hali ya juu. Tutajua tu watu wote waliokuwa wanahusika na matukio yote ya nyuma au hata ya sasa hivi watapatikana na wataweka sehemu ambazo zinastahili. Aise, katika mabinti wenye akili mwanao ni namba moja. Hongera, umemlea vizuri. Ana akili namna hiyo, ametoa wazo zuri sana. Hakuna hata aliyewahi kufikiria hilo wazo. Siku zote hizi tumeishi hapa mtaani, ila mwanao amekuja kutufumbua macho. Da, hongera kwa kweli. Asante jirani, ila hizo ni juhudi zake tu binafsi. Anapenda sana mambo ya teknoloji. Ndio maana pia tumehamia katika mtaa huu ili tuweze kumtafutia. Kuna hiyo program ambayo anataka kuiapply ili kuwa qualified, alitakiwa kuishi katika huu mtaa. Na ndio maana tumehamia hapa. Anataka kujiendeleza zaidi katika mambo ya teknoloji na science. Unajua tena watoto wa siku hizi. Oh, ni kweli. Afu uzuri ni kwamba hata binti yangu naye ana apply hii program. Alafu kule kwenye ile taasisi kuna mtu namfahamu kule. Kwa hiyo anaweza akafanya connection, watakapo apply wapate kiurahisi. So unaelewa tena connection ndio muhimu hapa mjini. Kwa hiyo usijali, nitamuunganisha pia na binti yako. Utanipa majina yake kamili na nitaongezea yani maneno maneno nini, si unajua tena, nitampa na sifa. Sio kwa kumpa tu sifa, nimeona vitu ambavyo anatarajia kufanya katika mtaa wetu. Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa rahisi kwake kufanikiwa kupata hiyo program. Si unajua tena. Wow, nakushukuru sana jamani kwa ukarimu wako. Yaani utakuwa umemsaidia sana. Yaani ndio ndoto yake anayoiota kila siku. Na ndio maana akanilazimisha tuweze kuhamia hapa ili aweze kufanya hiyo program. Nakushukuru kwa kweli. Majina yake matatu ni Eliza Smith, Elizabeth Smith. Ya, anatumia tu hayo majina mawili. Kwa hiyo kama au nitakutumia kwenye message ili iweze kuwa rahisi zaidi. Ah, see, asante sana. Na yeye mwenyewe pia nadhani atashukuru mno. Hata application yake sasa ataifanya haraka haraka. Maana alikuwa anaifanya taratibu kwa kusuasua, lakini kwa sababu amesikia kuna mtu atamshika mkono huko, atai apply faster sana. Asante sana rafiki yangu Jamila, nashukuru sana. Wala huna haja ya kunishukuru namna hiyo bwana. Binti yako anaonekana na uwezo mkubwa sana. Anastahili hii chance. Yaani anatakiwa apate tena wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikufanyie hiyo favor. Usijali, atafanikiwa tu, usijali. Na ndoto zake zikitimia nadhani yeye atafurahi sana.
Yaani hata sijui ni kushukuru namna gani, ila kiusema kweli Mungu akubariki sana sana sana. Mungu akubariki tena na tena maradufu. Yaani hadi naishiwa na maneno. Nashukuru sana rafiki yangu na jirani yangu. Haki ya Mungu. Ama kweli wajinga ndo waliwao. Na ndo kwanza nimeanza plani zangu na bado. Eliza mwanangu, guess what? Yaani huwezi amini kilichotokea leo. Yaani nakwambia huwezi amini. Nina furaha sana na naamini nawe pia utafurahi maradufu. Mama, kwani leo kimetokea nini? Hebu nishirikishe. Inaonekana leo una furaha sana. Nishirikishe na mimi niweze kufurahia hizo furaha zako. Eliza mwanangu, yani ndoto zako zinaenda kutimia hivi karibuni. Yani huwezi amini. Tufanye application yako mapema sana tuweze kuiwasilisha haraka. Yani nimeshapata mtu wa kunishika mkono kwenye hiyo taasisi. Yani tukishapeleka tu application yako tukamwambia tayari, yani inaenda inapitishwa bila shida yoyote. Hata hivyo pia una grade nzuri sana. Kwa hiyo utakuwa katika listi za waliochaguliwa watu wa kwanza sana. Yani inabidi ufurahi sana. Ndoto zako zinaenda kutimia mwanangu. Wow, asante sana mama. Kweli, upo vizuri katika kutengeneza connection. Bila wewe, sijui kama hii program ingeenda kufanikiwa 100%. Naamini inaenda kufanikiwa mama. Asante. Eliza mwanangu, usijali kuhusu hilo. Mimi ni mama yako, niko tayari kufanya lolote ili mradi ndoto zako zitimie. Na mimi nipo kwa ajili yako mwanangu. Hakuna ambaye anayekuhangaikia kama mimi. Mimi peke yako ndo ninayekuhangaikia. Na nitafanya kila namna ndoto zako zitimie mwanangu. Sasa cha msingi tuweze kufanya hiyo application mapema ili kila kitu kiweze kwenda kwa wakati. Sawa mwanangu? Ni kweli mama, tupeleke mapema ndio itakuwa vizuri. So imebaki tu vitu vidogo tu vya kujaza. Kwa hiyo kwa kesho itakuwa tayari. Sasa mimi nakuomba mamangu upitie tu kwa haraka haraka, uangalie kama kila kitu nimeweka sawa. Vitu ambavyo bado sijaweka sawa, wewe mama angalia, mimi najua unaelewa mama. Wewe ndo kila kitu nakutegemea wewe. Kwa hiyo kesho tu nataka niipeleke. Habari za kazi shemeji. Pole na majukumu. Vipi, unaendeleaje? Hatujazungumza siku nyingi sana. Salama shemeji, sisi tupo, majukumu ndo yale yale, hamna kilichobadilika. Karibu, nikusaidie nini? Kama ndo mambo yako yale ya kutaka kusaidiwa, sijui upewe favor, mimi sifanyi tena hizo huduma. Kwa hiyo, niambie kilichokuleta. Kama ndo hicho, hakuna tena huduma za namna hiyo. Hapana shemeji, wala usiende huko. Ni issue tofauti kabisa. Tena ni issue ambayo iko sensitive. Nikasema ngoja nimwelekeze shemeji yangu isije ikamletea shida katika kazi yake. Ni swala gani hilo unaongelea shemeji yangu? Hebu nieleze ili niweze kuelewa, niweze kujua linahusiana na nini. Ni katika zile programu ambazo mmetangaza za teknolojia. Sasa binti yangu pia ana apply, nadhani atakuwa na grade nzuri na atafanikiwa kupata. Hilo sina wasiwasi nalo. Ila kitu ambacho nimekuja kukudokeza, kuna binti mwingine anaye apply lakini ana tabia ya wizi sana. Amehamia mtaani kwetu, hii ni wiki ya pili. Lakini tangia amehamia hapo, watu wamekuwa wakimlalamikia kwamba yeye ni mwizi. Vitu vya watu vimekuwa vikipotea bila kujua ni nani anaiba. Kwa hiyo watu wamehisi ni yeye. Inabidi ukipokea application yake uweze kuitoa, hamuoni kama atawahatarishia wanafunzi wenzake, ataweka katika utata kwamba ataanza kuwaibia. Hata nyinyi wafanyakazi mnaweza mkapoteza kazi zenu. Kwa hiyo ni hilo tu, nimekuja tu kwa roho nzuri, wala sina ubaya na yeye. Ndio hivyo tu, nimeamua nikujulishe mapema. Kwa hiyo jina lake ni Elizabeth Smith. Majina yake ndo hayo tu mawili. Muiweke tu pembeni, msijihatarishie kazi zenu. Asante Jamila kwa hizi taarifa. Kama ni za kweli, nimelinoti hili jina tayari. Nitaliweka pembeni. Nitamwagiza sekretari wangu katika zile application anazozipokea alimaki hili jina aweze kuweka kwenye dustbin. Hatuhitaji watu kama hao katika programu zetu. Tunahitaji watu wenye weledi, wenye werevu wa kujifunza na katika kuisaidia jamii, na wala sio kuikandamiza jamii na kuiumiza jamii. Ubarikiwe sana kwa hizi taarifa. Dada, habari za kazi? Salama, karibu. Nikuhudumie nini tafadhali? Nashukuru sana. Nimeleta application ya zile program za teknolojia. Bahasha yangu ndio hii hapa. Sijui nampa nani? Okay, mimi ndio ambaye nazipokea kabla hazijafika sehemu husika. Nitajie majina yako matatu.
Okay, mimi natumia majina mawili tu, naitwa Elizabeth Smith. Sawa, hakuna shida. Weka bahasha yako hapa, itakuwa imefika. Sawa? Haya, nashukuru. Uwe na kazi njema. Acha nikague lile jina ambalo bosi aliniambia nisipokee application yake. Je, niangalie vizuri. Huyu hapa anaitwa Elizabeth Smith. Oh, si ndio dada ametoka hapa sasa hivi maskini na application yake. Maskini we, na nishamdanganya imefika. Kumbe haitafika maskini. Sijui atakuwa amefanya nini. Lakini nafuata masharti ya bosi. Sina namna, sina maamuzi yoyote. Kweli hii dunia kutoboa ni kazi sana. Da.